Mungu wetu hachelewi. Oh, haleluya. Somo letu tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, jambo la kufurahisha kabisa, kuna maneno aliyosema Martha ambayo ni vizuri tukayataja. Sura ya 11 Injili ya Yohana mstari wa 21, Biblia inasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu asingalikufa. Kwa kweli alizidi kuonyesha imani. Alizidi kuonyesha imani. Mstari wa 22 unasema, lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni neno hili. Huku juu alisema kama ungewahi, lakini hapa anafika mahali anabadilika sasa. Anasema lakini hata sasa. Oh, lakini hata sasa. Hebu sema hata sasa. Lakini hata sasa. Oh, bado unastahili kupata muujiza wa hata sasa. Huu ni muujiza wa hata sasa. Hata sasa inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Haleluya. Wapendwa, huu ni muujiza wa hata sasa. Maanake hata sasa hakuna kuchelewa. Ina maana hata sasa inawezekana. Bwana unapomuitia yeye hachelewi. Ina maana anaweza wakati wote, kwa sababu yeye ni Alfa na ni Omega. Anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Hata sasa inawezekana katika shida yako. Hata sasa inawezekana katika mateso ya muda mrefu. Hata sasa katika magonjwa yaliyokusumbua muda mrefu. Hata sasa katika kudhulumiwa. Hata sasa katika kukataliwa. Umekataliwa na mchumba, umekataliwa na mume, umekataliwa na mke. Lakini hata sasa inawezekana. Oh, haleluya. Huu ni muujiza mkubwa. Inaonekana alizidi kuwa na matumaini, wapendwa. Na ndivyo tunavyopaswa, tunapaswa kuwa na matumaini. Anasema lakini hata sasa najua utakayomuomba Mungu. Oh, kwa Kiingereza wangesema even now. Hata sasa. Kwa kweli muujiza wa hata sasa, kama Martha alivyompa taarifa dada yake, Martha alimwambia Mariamu kuwa mwalimu yupo. Alitoka ndani mbio. Mariamu huyo naye alitoka ndani mbio. Hata waombolezaji ndipo walipofikiri kwamba anakwenda kujinyonga. Huyo ni Mariamu. Unaweza kuona imani ya watu hawa. Yule ameshakutana na Bwana Yesu, lakini huyu naye Martha amekuja kumwambia kwamba Bwana yuko nje, hakugoma ndani. Lakini kama leo unajua mtu angegoma kutoka ndani, lakini Martha katoka. Wapendwa, anatoka hapo hajafufuliwa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Basi twende mstari wa 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake aliyefariki akamwambia, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kuwa ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Sikiliza sasa maneno aliyosema Bwana Yesu. Yesu akainua macho yake juu, akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu. Wapendwa, kwanza tufahamishane hapa. Biblia inasema kwamba akalia kwa sauti kuu, sio kwamba alilia. Ukiangalia Biblia ya Kiingereza haikuonyeshi kwamba alilia, ina maana alitoa sauti ya juu sana, lakini Kiswahili cha Mombasa mwaka 52 kinakwambia alilia. Akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku. Wapendwa, kwanza sikiliza. Alipofika pale kaburini, anaomba maneno haya, aliangalia juu. Wapendwa, kwa nini aliangalia juu? Wapendwa, kumbuka Bwana Yesu katika huduma yake hiyo amefanya huduma miaka 3.5, ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale, kwa sababu utendaji wa Agano Jipya umeanza mahali pale pazia lilipopasuka vipande viwili, patakatifu patakatifu pakabaki wazi, sanduku la agano likabaki wazi, pale ambapo mwanadamu yote anaweza kaingia kule. Lakini kipindi hiki alipomfufua Lazaro, patakatifu bado hapajabaki wazi. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale, na kwa kuwa Roho Mtakatifu hajashuka anayewafundisha watu kuomba, kulikuwa na tabia ya kuomba bila hata kutafuta maneno mengi. Watu wa zamani tunaona hata Nebukadneza alipokosea, amekula majani miaka 7, alifika mahali akaangalia juu. Wapendwa, tendo la kuangalia juu ni tendo linadhihirisha kwamba umeangalia huku hakuna msaada, huku hakuna msaada, huku hakuna msaada. Nitamwangalia Bwana wa majeshi akatie mahali palipoinuka, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wetu aketie juu ya makerubi. Nitaangalia milima, nitaangalia mabonde, msaada wangu utatoka wapi? Lakini utatoka kwa Mungu aliye hai, Mungu aliye juu. Kwa hiyo aliangalia juu.
Ndipo akasema maneno haya, Baba, ninajua siku zote unanisikia, lakini kwa ajili ya mkutano huu wajue kwamba unakwenda pamoja nami. Lazaro, njoo huku. Akatoka mzima mzima. Wapendwa, alipotoka Lazaro amefungwa sanda na leso, alitoka anarukaruka namna hii, anarukaruka namna hii, anarukaruka namna hii. Alipokuwa anarukaruka, akamwambia mfungueni, mfungueni. Wakamfungua miguuni, wakamfungua mikono, akaanza kutembea mzima mzima. Haleluya. Oh, haleluya. Wapendwa, hili jambo mimi nalifananisha na mtu anayekata shauri ya kuokoka. Ukikata shauri ya kuokoka, maana wewe ulikuwa mfu katika dhambi, sasa umefufuka, inabidi ufunguliwe sanda na leso. Wapendwa, tendo la kufunguliwa sanda na leso ni kufundishwa neno la Mungu ili ukule wokovu, tukue tufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo katika kuyajua mengi. Wapendwa, tunakosea mara tunapoongoza watu kwa sala ya toba, halafu hatuwafundishi wapendwa, tunasababisha waendelee kurukaruka na kuchechemea, lakini alimfungua akatembea. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatia maandiko ya chini kule unakuta mahali Bwana Yesu anawaambia msiwaambie watu habari hizi. Wapendwa, kama ni Yesu kutafutwa na kuuawa, hiyo nayo ni moja kati ya sababu iliyompelekea kutafutwa kuuawa, kwa sababu waliona sasa bora watamkubali watu wengi, bora watamuelewa watu wengi. Wapendwa, kulikuwa hakuna alternative, hakuna njia, lazima akubalike na watu wengi, kwa sababu yeye ni Bwana, ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi nisiwe na maneno mengi ya kusema zaidi ya hapo, lakini cha kufahamu ni kwamba imani waliokuwa nao wale ndugu zetu wale ilikuwa si imani ya kawaida. Imani waliokuwa nao haikuwa ya kawaida, kwa sababu vinginevyo wangepuuza. Lakini ndio tunaona lile andiko katika Zaburi ya 121, anasema Biblia inasema hivi: nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Oh, haleluya. Msaada wangu utatoka wapi? Wapendwa, ndio maana walikuwa wakiangalia juu. Yesu Kristo hata alipokuwa akibariki ile mikate mitano na samaki wawili, aliinua akaangalia juu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, mimi nasema Mungu wetu hachelewi. Katika tatizo ulilonalo, katika shida ulionayo, katika magonjwa ulionayo, katika watoto wanaokusumbua ambao hawasikii, ukiwaambia hawaelewi, katika biashara yako ambayo imekuwa ikiyumbayumba haisimami, katika mateso ya magonjwa ambayo mpaka madaktari wamekwambia kwa hili hatuwezi, lakini yupo anayeweza katika jina la Yesu. Hebu tuishie hapo kwa leo.